Naam, siku zote wanakuambia kwamba ndugu wagombanapo endelea na shughuli zako. Hapa wahenga walikuwa na maana kubwa sana ya kwamba pengine kesho ama kesho kutwa waliogombana wakapatana, itakuwa kazi ngumu sana kwa wewe ambaye uliingilia ugomvi ambao haukuhusu, na hasa ni pale ambapo ulionyesha umebezi upande fulani. Sakata la mchezaji Fei Toto na klabu ya Yanga hivi sasa linaonekana kuwa laini kabisa, ni kama uji kwa mgonjwa. Mambo yanaenda kutamatika vizuri bila shida yoyote, na pengine muda wowote ule tunaweza tukasikia kwamba mchezaji Fei Toto ameenda timu fulani ama timu fulani ndiyo imemsajili. Yanga wanaonekana kutaka kukunjua mioyo yao na kumwachia kabisa kijana Fei Toto aende zake kokote kule atakako. Naam, na hivi ndivyo ambavyo timu kubwa kote duniani hufanya. Mgogoro wa muda mrefu baina ya mchezaji Fei Toto na klabu ya Yanga umekuwa ukiifanya klabu ya Yanga kuzungumziwa kwa namna tofauti tofauti, huku wengi wakitoa mapendekezo yao ya kwamba wanatakiwa waachane na mwana mdogo Feisal Salum Abdalla Fei Toto, ingawaje kimkataba inaonyesha wazi ya kwamba Fei Toto alikosea namna ambavyo alitaka kuondoka ndani ya klabu hiyo na haikuwa heshima kabisa, lakini watu wakubwa huwa wanafumbia macho makosa madogo madogo, basi yanahesabika yale mazuri ambayo aliyatenda kijana Fei Toto akiwa ndani ya klabu ya Yanga, na hatimaye sasa ni wazi Yanga imeamua kufungua milango yake ya baraka kwa mchezaji Fei Toto. Mbwembwe zimekuwa nyingi sana kwa upande wa msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, na hii ni mara baada ya kupata ushindi mnono wakiwa katika viwanja vya ugenini huko nchini Nigeria dhidi ya Rivers United. Naam, na ushindi wa Yanga umevunja rekodi ya Rivers ya kutofungwa kiwanja cha nyumbani kwa mwaka mzima, lakini hii ikiwa ni rekodi pia ya Yanga ya kuibuka na ushindi kwenye viwanja vitatu vya ugenini katika michuano hii ya kimataifa msimu huu. Mambo ni bulbul. Kauli za Ally Kamwe zimekuwa na utata sana. Anasema kila mtu amalize shughuli aliyoianza. Walianza shughuli yao na Mwarabu, wamalizane naye. Tumeanza na Mnigeria, tutamalizana nao, tusizungumziane. Kuhusu kombe dogo sijui kubwa, ni la kwetu. Kila mtu acheze kombe lake. Hili kombe la shirikisho ni la kwetu na tutalibeba. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Ally Kamwe ambaye amezungumza siku ya leo, afisa habari wa klabu ya Yanga. Maoni yako ni yapi? Kauli ya Ally Kamwe ya siku za hivi karibuni ya kwamba sasa Yanga inakwenda kufuta kesi na mchezaji Fei Toto imepelekea kuibua hisia na maoni mbalimbali ya kwamba pengine sasa klabu ya Yanga imefikiria kumwacha mchezaji Fei Toto aende zake kokote atakakotaka kwenda. Ally Kamwe alizungumza hivyo kutokana na ushindi waliopata Nigeria, lakini hasa asisti ambazo zilitolewa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Naam, unaweza kumwita the captain. Huyo ndio Bakari Nondo Mwamnyeto aliyetoa assist mbili kwa Fiston Kalala Mayele na kusababisha Yanga ipate ushindi wa goli 2. Na hivyo Ally Kamwe anaona ni wazi sasa pengo la mchezaji Fei Toto halipo tena, na Mwamnyeto anaweza akacheza hata namba 10. Na maneno ni mengi kweli kweli. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia usisahau kuhakikisha kwamba unatufollow kwenye peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Jina tunalotumia ni Bongo 24 News. Karibu ungana nasi. Naam, siku zote wanakuambia kwamba ndugu wagombanapo Endelea na shughuli zako. Hapa wahenga walikuwa na maana kubwa sana ya kwamba pengine kesho ama kesho kutwa waliogombana wakapatana, itakuwa kazi ngumu sana kwa wewe ambaye uliingilia ugomvi ambao haukuhusu, na hasa ni pale ambapo ulionyesha umebezi upande fulani. Sakata la mchezaji Fei Toto na klabu ya Yanga hivi sasa linaonekana kuwa laini kabisa, ni kama uji kwa mgonjwa. Mambo yanaenda kutamatika vizuri bila shida yoyote, na pengine muda wowote ule tunaweza tukasikia kwamba mchezaji Fei Toto ameenda timu fulani ama timu fulani ndiyo imemsajili. Yanga wanaonekana kutaka kukunjua mioyo yao na kumwachia kabisa kijana Fei Toto aende zake kokote kule atakako. Naam, na hivi ndivyo ambavyo timu kubwa kote duniani hufanya. Mgogoro wa muda mrefu baina ya mchezaji Fei Toto na klabu ya Yanga umekuwa ukiifanya klabu ya Yanga kuzungumziwa kwa namna tofauti tofauti, huku wengi wakitoa mapendekezo yao ya kwamba wanatakiwa waachane na mwana mdogo Feisal Salum Abdalla Fei Toto, ingawaje kimkataba inaonyesha wazi ya kwamba Fei Toto alikosea namna ambavyo alitaka kuondoka ndani ya klabu hiyo na haikuwa heshima kabisa, lakini watu wakubwa huwa wanafumbia macho makosa madogo madogo, basi yanahesabika yale mazuri ambayo aliyatenda kijana Fei Toto akiwa ndani ya klabu ya Yanga, na hatimaye sasa ni wazi Yanga imeamua kufungua milango yake ya baraka kwa mchezaji Fei Toto. Mbwembwe zimekuwa nyingi sana kwa upande wa msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, na hii ni mara baada ya kupata ushindi mnono wakiwa katika viwanja vya ugenini huko nchini Nigeria dhidi ya Rivers United. Naam, na ushindi wa Yanga umevunja rekodi ya Rivers ya kutofungwa kiwanja cha nyumbani kwa mwaka mzima, lakini hii ikiwa ni rekodi pia ya Yanga ya kuibuka na ushindi kwenye viwanja vitatu vya ugenini katika michuano hii ya kimataifa msimu huu. Mambo ni bulbul. Kauli za Ally Kamwe zimekuwa na utata sana. Anasema kila mtu amalize shughuli aliyoianza. Walianza shughuli yao na Mwarabu, wamalizane naye. Tumeanza na Mnigeria, tutamalizana nao, tusizungumziane kuhusu kombe dogo sijui kubwa, ni la kwetu. Kila mtu acheze kombe lake. Hili kombe la shirikisho ni la kwetu na tutalibeba. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Ally Kamwe ambaye amezungumza siku ya leo, afisa habari wa klabu ya Yanga. Maoni yako ni yapi? Kauli ya Ally Kamwe ya siku za hivi karibuni ya kwamba sasa Yanga inakwenda kufuta kesi na mchezaji Fei Toto imepelekea kuibua hisia na maoni mbalimbali ya kwamba pengine sasa klabu ya Yanga imefikiria kumwacha mchezaji Fei Toto aende zake kokote atakakotaka kwenda. Ally Kamwe alizungumza hivyo kutokana na ushindi waliopata Nigeria, lakini hasa asisti ambazo zilitolewa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Naam, unaweza kumwita the captain. Huyo ndio Bakari Nondo Mwamnyeto aliyetoa asisti mbili kwa Fiston Kalala Mayele na kusababisha Yanga ipate ushindi wa goli 2. Na hivyo Ally Kamwe anaona ni wazi sasa pengo la mchezaji Fei Toto halipo tena, na Mwamnyeto anaweza akacheza hata namba 10. Na maneno ni mengi kweli kweli. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini pia usisahau kuhakikisha kwamba unatufollow kwenye peji zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Jina tunalotumia ni Bongo 24 News. Karibu ungana nasi.